Leo nataka nikwambie hivi kwamba kwenye safari yako ya kimaisha lazima upitie kwenye phase kuu tatu. Watu wengi lazima wajue kwamba kwenye process ya kukua, kwenye process ya kufanikiwa, kwenye process ya kutimiza malengo yako hapa duniani, lazima upitie makundi makuu matatu. Hatua hizi tatu usipoweza kufanya vitu vya maana, ina maana matokeo ya maisha yako hayatoweza kuendana na kile kitu ulichokifanya. Lakini itakuwa ni ngumu sana kuacha historia za kudumu hapa duniani. Hutoweza kuacha kitu ambacho kitaweza kujenga historia yako kama hautoweza kupita makundi haya matatu na kufanya vitu vya maana. Kuna kundi la kwanza kwenye maisha ni kundi la mtu akiwa na miaka 0 mpaka akiwa na miaka 24. Kipindi hiki cha maisha ni kipindi ambacho kuna mambo mengi lazima uyaelewe, ujifunze, ufanye makosa, uumie, uteseke, muda mwingine uwe tayari kupata hasara nyingi. Ni kipindi ambacho hautakiwi kukosa utaalamu mbalimbali, ujuzi mbalimbali, maarifa mbalimbali na vitu mbalimbali kwenye maisha. Ni kipindi ambacho cha kuanza kuelewa dunia inaanzaje, inaishije, vitu vinakuwa kuaje hapa duniani. Unakuwa ni kama upo kwenye majaribio. Watu wengi ukiweza kushangaa, unapita kipindi hichi haujafanya kitu kingi, haujajaribu vitu vingi, haujafanya makosa mengi, haujaumia sana kwenye maamuzi, ya maana utakuja kuumia baadaye. Lakini kikundi cha pili ni kikundi ambacho kinaanzia miaka 25 mpaka miaka 49. Ni kipindi ambacho ni cha uzalishaji, cha kuanza kukua kiuchumi, uwekezaji, akiba, namna ya kuweza kuzalisha pesa, namna ya kuweza kuzalisha na kuwa mtu ambaye utazidi kuongezeka na kufanya jambo ambalo litazidi kufanya upande thamani. Usipoweza kujikita au ukajikuta umechelewa kuingia kwenye kipindi hichi na haujafanya kitu chochote, ina maana matokeo ya maisha yako yatazidi kuwa machache. Ndio maana unapochelewa kujua kipindi hiki, ukachelewa kufanya vitu vya maana, ina maana matokeo yake utachelewa, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda, unavyozidi kuongezeka, unavyozidi kukua, ina maana unazidi kuchoka, kupoteza focus na muda mwingine kukata tamaa. Lakini kundi la tatu ambalo lazima ulijue, lakini phase ya tatu ambayo lazima ujue kwenye maisha yako ni phase ya kuanzia miaka 50 mpaka 80. Ni phase ambayo lazima ujue, je, wewe utafanya nini ambacho au ulifanya nini ambacho utaweza kuwalisisha watu wako. Ni kwenye biashara, ni kwenye huduma, kwenye kazi, kuwafundisha mbinu na uongozi na utawala na uendeshaji wa miradi na vitu mbalimbali. Hapa si kipindi ambacho kwamba utawapa watu urithi utafanyaje, hapana, ila watu na wenyewe watengenezwe na mifumo ya uzalishaji, mikakati ya uzalishaji na kitu ambacho kitaweza kusaidia kizazi chako. Lakini watu wengi hapa duniani, watu wengi wa jamii za Kiafrika, hata duniani kote, unashangaa ni mtu ambaye unakuja kukua, umeshazeeka, lakini wewe hauna uwezo tena wa kuweza kumfundisha mtoto au kumpa kitu cha kuendeleza, bali wewe still unakuwa ni mnyonyaji kwa mtoto wako. Ndio maana ukifuatilia jamii nyingi za Kiafrika au jamii nyingi za watu ambao wana standard ya uchumi wa chini kabisa, ni wale watu ambao wao wanategemea kizazi kinachokuja. Mfano ni mzazi anamtegemea mtoto, mtoto atamtegemea mtoto wake. Lakini system ya maisha ya hivyo sio kusema utafanikiwa, mtafika mbali zaidi, itazidi kuvuta hali ya umaskini, kukata tamaa, kuchoka, na hapo ndipo kuna matatizo mengi ya kiroho yatakuja. Kwa sababu ukiwa una matatizo ya kimwili, kiafya, kimalengo, kimafanikio, hapo ndipo hata tatizo la kiroho linakuja, kwa sababu badala ya kufocus kumtafuta Mungu, una focus kuangalia nitakula nini, nitaishije, nitafanyaje, nitalipaje ada. Hapo ndipo unaanza kukufuru na kuanza muda mwingine kuwalaani na kuwalaumu na kuwachukia watu waliofanikiwa. Maisha hapa duniani Nataka nikwambie kwamba unapokuwa hapa duniani, hakikisha unazingatia muda wako na muda sahihi kwa kufanya vitu sahihi ambavyo vitaweza kukufanya kila wakati uwe ni mtu bora wa thamani na uje uwe ni nyota na mtu atakayebaki na historia ya kudumu hapa duniani. Kumbuka wewe hujaumbika kwamba uje uishi halafu uondoke bado. Hapana, umepewa assignment, umepewa jambo, umepewa kanuni, umepewa vitu vya msingi ambavyo usipovifanya leo, ukichelewa kufanya leo, ukishindwa kuanzisha hatua ya msingi leo, matokeo ya maisha yako ya baadaye hayatompendeza Mungu, yatakuwa ya kukatisha tamaa, yatakuwa ya umaskini, yatakuwa ya kuchoka na kushindwa kufanikiwa hapa duniani. Leo amua kufanya jambo ili Mungu azidi kuwa ni mwanga na mwokozi wa maisha yako. Leo kataa kila hali ya umaskini na kuchelewa. Anza mara moja kufanya jambo kwenye maisha yako. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.